African Community has lauded the significant steps it is making towards saving River Mara's ecological system. Yesterday, officials drawn from Kenya and Tanzania said people living in the region now have started embracing proper practices to help manage the ecosystem, which has been under constant threat as a result of bad human practices. Led by Lake Victoria Basin Commission General Secretary Dr. Ali Matano, partners from the two states called for a change of approach in the managing of the River Mara's resources to ensure its survival of its ecosystem is protected.
Changamoto kubwa ni kwamba wengine wameanza kurudi tena na kuna.
Tunavyoona kuku wake pamoja na.
Naamini kwamba kuwepo kwa commission ya bonde la Ziwa Victoria, kuwepo kwa mkataba kati ya Tanzania na Kenya wa uhifadhi na ulinzi na matumizi ya maji ya Mto Mara. Mimi naamini kuwepo kwa taasisi mbalimbali katika nchi zetu zote mbili, taasisi zinazohusika na ulinzi wa rasilimali hii. Mimi naamini kuwepo kwa Mara Day na maana yake, haya ndiyo matumizi ya akili kubwa na maarifa aliyotujalia Mwenyezi Mungu.